Naam, karibu mtazamaji, tuanze rasmi kwa taarifa zetu za NTV Weekend. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Leo ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya waathiriwa na kutoweka na kutekwa nyara, na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KNCHR ilionyesha kuwa kuna watu 66 waliotekwa nyara au kutoweka wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yaliyotokea kati ya mwezi Juni na mwezi Julai. Lakini kinaya kikubwa ni kwamba Rais William Ruto ameshikilia kuwa bado hajapata majina ya watu ambao wametekwa nyara au kutoweka tangu kuanza kwa maandamano hayo dhidi ya serikali. Tumpate mwanahabari wetu Rose Wangoi na taarifa hiyo kwa kina.
Kisa cha hivi karibuni zaidi cha utekaji nyara ni cha ndugu wawili Jamil Longton na kakake Aslam Longton waliotoweka mnamo Agosti tarehe 19 mjini Kitengela. Wanaripotiwa kutekwa nyara na watu ambao familia hiyo inasema ni maofisa wa polisi. Mpaka leo ndugu hao wawili na mwanaharakati Bob Njagi hawajulikani walipo. Chama cha wanasheria nchini LSK kimeibua wasiwasi kuhusu visa hivi. Katika taarifa yao, LSK inataka kuachiliwa kwa ndugu hao wawili na mwanaharakati Bob Njagi waliotekwa nyara mchana mweupe. Ila cha kushangaza, usiku wa Alhamisi mbele ya kandamanazi wa Wakenya Kisumu, Rais William Ruto alishikilia kuwa bado hajapata majina ya watu ambao wametekwa nyara au kutoweka tangu kuanza kwa maandamano dhidi ya serikali.
Kama uko na jina, mtu alienda maandamano akapotea, hajulikani mahali yuko, tunataka jina yake, familia yake wakuje, patia huyu muungwana hiyo majina, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
Kama kinara, Ruto anasema serikali yake imejitolea kwa jino na ukucha kukabiliana na visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela.
There were days when people were found 20, 30 in River Yala here, executed. I want to promise you and promise the people of Kenya that under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place.
Kulingana na takwimu za shirika la kitaifa la haki za kibinadamu KNCHR, watu 66 walitekwa nyara au kutoweka wakati wa maandamano tajwa. Aidha, vifo vya watu 50 viliripotiwa. Kila mwaka ifikapo Agosti tarehe 30, dunia huadhimisha siku ya kimataifa ya wahanga wa kutoweka au kulazimishwa. Rose Wangoi, NTV.